Ni exclusive interview na mtoto wa marehemu Bishop Ephraim Lighton Mwansasu, anaitwa Emmanuel, ni mtoto wa kwanza wa marehemu Bishop Ephraim Mwansasu. Shalom mtumishi wa Mungu.
Shalom, shalom, habari ya kazi?
Nzuri, uko vizuri kabisa.
Niko salama kabisa.
Kwa faida ya msikilizaji nikupatie angalau dakika chache uweze kujitambulisha.
Bwana Yesu asifiwe. Jina langu ninaitwa Emmanuel Ephraim Mwansasu, ni uzao wa kwanza wa hayati Bishop E.R. Mwansasu. Mungu awabariki sana, karibu utusikilize.
Wewe ni mtoto wa kwanza, wapo watu ambao hawafahamu labda marehemu alikuwa na watoto wangapi, wadogo zako nyuma wangapi, wa kike wangapi na wa kiume wangapi?
Naweza nikajibu swali hili kwamba mimi ni mtoto wa kwanza wa Bishop Ephraim Lighton Mwansasu, na kumekuwa na maswali mengi sana kwa sababu ya interview ambao baba ya kwangu alifanya katika TV hii ya Madora TV na swali hili aliulizwa na akasema nina watoto watatu wa ndoa. Ndicho kitu aliongea, alisema nina watoto watatu ndani ya ndoa. Lakini kwa nini alisema vile? Mimi ni mtoto wake wa kwanza na familia inajua mimi mtoto wa kwanza, hata mama yangu anajua mimi ni mtoto wa kwanza, Priska, ambaye ndiye mama ambaye tumebaki naye. Na wakati mama yangu Priska anaolewa alinikuta niko na baba na nilikuwa tayari nimezaliwa, so ameolewa akinikuta ndani na nikiwa mtoto wake ndani ya familia. Na ndio maana baba aliongea neno akasema ndani ya ndoa yangu nina watoto watatu. Na baadaye ile swali halikuendelea zaidi, nadhani ingeulizwa zaidi angetamka zaidi. Na ndio maana ya kusema watoto watatu ndani ya ndoa, sio kwamba alikuwa ananificha, hapana. Watu wengi wananifahamu sana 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 na amenitambulisha sana, na alijibu kwa kulingana na situation ya swali alikuwa amejibu. Lakini sisi ndani tuko watoto wanne ambao tuna mdogo wa kike mmoja, lakini pia tuko watoto wa kiume watatu, na wote tungali tunaendelea vizuri kwa sasa. Amen.
Amina, amina, amina. Wengi tulishitushwa na tulizipokea taarifa za kifo cha Bishop Ephraim Mwansasu kwa masikitiko makubwa sana, lakini wapo watu ambao hawajui kitu gani ambacho kilimpata baba yetu mpaka kikapelekea umauti wake.
Kila mtu ana taarifa ya kwake. Unajua Tanzania ndio nchi pekee ambayo inajua kutafuta vyanzo vya kwake, lakini tunashukuru Mungu kwa sababu katika taarifa nyingi ambazo zilitoka, taarifa ya familia ilikuwa ni taarifa moja tu ya kwamba baba yetu ameugua ndani ya mwezi mmoja akiwa na shida ya moyo, na baadaye Mungu akamchukua na tukamsindikiza. Lakini taarifa rasmi ilitolewa na familia, baba alikuwa akisumbuliwa na moyo, moyo ndio ukimsumbua ndani ya mwezi mmoja. Tunasema tunamshukuru Mungu kwa sababu Biblia inaturuhusu kushukuru katika kila jambo. Wakati wa maumivu tunashukuru, wakati wa kucheka tunashukuru, lakini pia wakati ambao tunapitia unakuwa tuko jangwani tunashukuru Mungu pia. Na bado tunaendelea kumshukuru Mungu kwa sababu ya kumchukua baba yetu, lakini pia tunaamini Mungu ana makusudi zaidi. Amen.
Na ugonjwa huu wa moyo labda umemsumbua takribani muda gani?
Ni mwezi mmoja tu ndipo aliingia ndani ya hiyo shida. Shida hiyo iliingia ndani ya mwezi mmoja, na tukagundua kwa sababu ya vipimo vya madaktari na kuna uthibitisho wa kidaktari ambao ulitupatia kuelewa kwamba anasumbuliwa na moyo, lakini baadaye tukaendelea na matibabu, lakini ndio haya ambayo yalikuwa yameshatokea.
Na labda kabla ya umauti wa baba, kama unakumbuka, ni kitu gani cha mwisho baba kukwambia ama ni kitu gani ambavyo baba alikuwa akipenda sana kukwambia?
Neno kubwa ambalo baba alikuwa anapenda kuniambia, alikuwa anasema usimwache Mungu niliyekufundisha. Na mara nyingi amekuwa akitamka neno hilo, na Unajua kwa nini baba alikuwa anazungumza neno hilo? Mimi ndiye mtoto pekee ambaye labda nilipata nafasi ya kuanza kutembea ndani ya nyayo za baba kuliko mtoto mwingine yoyote yule. Najivunia hicho kwa sababu nimeongozana na baba kwenye mikutano mingi, nimejifunza huduma chini ya mafuta yake, na baba alikuwa ananifundisha huduma kwa kiwango ambacho si cha kawaida. Nakumbuka baba alianza kunilaza kwenye madhabahu tukiwa pale Riverside Ubungo. Nimelala kwenye madhabahu zaidi ya miaka 9-10 kwenda juu. Alikuwa ananiambia sikutesi ila na kufundisha kitu kitakusaidia. Na mara ya mwisho ambao ilikuwa ni siku ya Ijumaa, ambao baba aliondoka Jumapili, Ijumaa ile baba yangu alikuwa anaumwa, na siku hiyo nilikuwa nimeenda nyumbani. Baba akatoka chumbani na baadaye akaongea vitu vingi sana huku akitoa machozi. Lakini neno ambalo liniachia kubwa sana, liniambia, Mungu niliyekufundisha atakuinua sana. Na akasema jina langu halitapotea kwa sababu upo. Sikuwa najua ni nini baba anaongea, lakini baadaye baba aliniacha nikiwa na mafumbo moyoni, ni nini hiki kinatokea. Lakini neno kubwa mpaka analala baba alitamka neno ya kwamba nisimuache Mungu na nisimame na Mungu ataniinua sana. Hilo neno kila ninapokaa, ninapoamka, ninapolala kwenye madhabahu ni alama ambayo alinipatia yeye. So nakumbuka sana mambo mengi ambayo baba aliwahi kuniambia. Amen.
Na kifo cha baba kiliwaliza watu wengi sana. Wengi walilia na kusema kwamba alikuwa ni mfano wa kuigwa. Kila mtu alilia kwa namna yake, labda kwa maisha ya baba yote. Kitu gani ambacho ulijifunza na unaendelea kujifunza?
Unajua katika kila tukio na katika kila maeneo ambayo mambo hutokea yanasababisha ujifunze jambo. Kwa upande wangu, Mungu alinifundisha jambo na amenifundisha na nitaendelea kujifunza. Lakini jambo kubwa nilielewa watu wa kuambatana nao na watu ambao sio wa kuambatana nao na watu ambao natakiwa kuambatana nao. Na nilijua marafiki zangu wa kweli, nilijua ndugu zangu wa kweli, watu waliosimama na mimi tangia wakati wanasikia zile habari, waliojaribu kusimama na mimi kuondoa yale maumivu ndani yangu. Ile ni darasa tosha kwangu. Kwa naendelea kujifunza na nimejifunza niendelee kuishi na watu vizuri, kwa sababu ile ndo alama iliyosababisha watu walie, watu waone ameondoka mtu wa thamani. Na kuto kujiinua, unyenyekevu wake aliokuwa nao ambao sijawahi kuhadisiwa, nilikuwa nauona. Nilikwambia mimi ni mtoto ambaye nimezunguka na baba kuliko mtoto yoyote yule. Kwa hiyo vitu vingi ambavyo niliona watu wanalia vilikuwa vinarudi picha kwamba hata hiki kinawaliza watu. Kwa kuna vitu ambavyo vimenipa nijifunze na nitaendelea kujifunza. Kuna vitu ambavyo vilikuwa natokea nilikuwa mpaka naogopa. Wakati tunaingia Mbeya niliona umati mkubwa sana, lakini pia wakati tunaelekea nyumbani Sanga nilikuwa naona watu wanaachia baskeli, wanadondoka, wanalia. Nini kilikuwa kinasababisha? Ni moyo aliokuwa nao, na ule moyo ndio natamani sana Mungu anipe neema ya kutembea na moyo kama ule. Najua sitakuwa nao kama ule, ila Mungu anipe neema hata kidogo tu ili niweze kutembea nao. Ameniwekea alama kubwa katika jambo hilo. Ndio.
Na kwa uchache labda uwe utuambie baba alikuwa ni mtu wa namna gani?
Baba alikuwa mtu mpole, lakini pia baba alikuwa mkali sana kwenye kazi ya Mungu. Baba alikuwa yuko radhi kupambana na mtu wa aina yoyote yule kwa sababu ya kazi ya Mungu. Baba alikuwa yuko tayari akosane na mtu yoyote yule kwa sababu ya kazi ya Mungu. Lakini pia baba alikuwa tayari kurusha hata ngumi kwa sababu ya kazi ya Mungu. Na Alikuwa anatuambia neno moja, anasema maisha yake yote ni kazi ya Mungu. Bora mtu amuharibu yeye, lakini asiharibu kazi ya Mungu. Kwa hiyo alikuwa akitufundisha hata kazi ya Mungu jinsi alivyokuwa. Tulikuwa tunashangaa muda mwingine tukimuona anacheka, tunasema hivi ndio huyu, lakini alikuwa anatufunza kwa design hiyo. Baba alikuwa sio mtu wa kuzoeleka ovyo, pamoja na unyenyekevu aliokuwa nao, lakini baba alikuwa hazoeleki ovyo, alikuwa haingiliki ovyo, alikuwa sio mtu wa makundi, alikuwa sio mtu wa vikao na watu. Yeye alikuwa ni mtu wa yeye na madhabahu na Mungu. Ndio baba alivyokuwa.
Na nadhani Madora TV ndio tulikuwa watu wa mwisho kabisa kufanya interview na mzee, na katika interview ya mwisho ambayo tuliongea na mzee alisema kwamba mwezi wa 8 mwaka huu 2021 atazindua album. Labda yeye ametutoka, utaratibu uko vipi wa kuzindua? Tutaizindua ama tutaacha lipite?
Utaratibu uko salama na uko vizuri, tutazindua. Na katika hili wacha niseme kwamba familia inatambua uwepo wa mashabiki wa baba, wadau wa mziki wa baba, wadau wa injili aliyokuwa akihubiri na waliokuwa wanaelewa nini anafanya. So kama familia tunaendelea kujipanga ili tuachilie album ya nyimbo za baba yote. Na kwa sababu album ipo tayari, tulikuwa tunataka kuizindua, lakini tulitamani kwanza ipite huu wakati kwanza, alafu kisha ratiba hii tutaitangaza vizuri kwamba ni lini, kwa sababu ni tukio ambalo litatangazwa vizuri na litakuwa lenye baraka pia, kwa sababu nyimbo zake zinaishi na zitaendelea kuishi. Amen.
Na tukiangalia kuna nyimbo za mzee zipo kwenye album za watu, labda kuna amefikiria labda kuzikusanya nyimbo zote kuziweka katika album moja na kuziuza.
Ya, tunafikiria hivyo, lakini bado tuko kwenye mikakati ya kukusanya kila kitu. Naona lazima viko vitu vingi ambavyo vinahitajika kufanyika, so kila kitu kinafanyika kwa wakati, hiki kwa wakati, kwa wakati, kwa sababu nyimbo zote sisi tunazo kama familia, zipo ndani. Kwa tunajua kwamba tukianzia hapa tutamalizia hapa, tutatokea hapa. Kwa muda wowote ule kila kitu kitakuwa sawa. Amen.
Lakini pia tunaona wewe ni prophet, uko na kanisa. Bila shaka kuna baadhi ya watu labda walikuwa hawafahamu kama na wewe pia una nyumba ya ibada. Tungependa kufahamu labda kutumika ulianza enzi za uhai wa baba ama umeanza baada ya baba kufariki?
Kutumika nimeanza tangia enzi za uhai wa baba, kwa sababu ukininukuu mwanzo nimekuambia kwamba mimi ndo mtoto ambaye nimezunguka sana na baba, so isingekuwa rahisi eti nisitumike. Tayari ile spirit ya kimungu ipo ndani ya kwangu na tayari nafanya kazi na misingi ya kimungu tayari nilishajengewa. Nilianza kutumika kwa muda mrefu, na baba anaondoka ananiacha niko ndani ya utumishi, na baba anaondoka anabariki kazi ya utumishi ninaoifanya. Na ndio maana nilikwambia, anasema utainuka sana, alikuwa akimaanisha katika huduma ambayo naendelea kuifanya, na yeye anajua, alikuwa anajua kile kitu ambacho nimekibeba ndani yangu. Yeah.
Baba alikuwa ni bishop, lakini wewe ni prophet, ni nabii. Kwa nini baba hakuwa nabii lakini mtoto kawa nabii?
Kitu cha kwanza ambacho naweza nikajibu, na hili limekuwa swali la watu wengi sana, na nilitarajia swali hili kwamba baba alikuwa bishop, alikuwa mchungaji, lakini mtoto amezaliwa ni nabii. Unajua, cha kwanza ninachomshukuru Mungu, baba alikuwa anajua kipawa cha kinabii nilicho nacho. Namshukuru sana Mungu katika hicho. Na kipawa hiki cha kinabii sikupata popote pale ila kwenye madhabahu ya baba. Kwa sababu wengi waliowahi kukaa na baba, watumishi na marafiki, utawauliza watakwambia baba yake alikuwa anajua hichi kipawa kwamba mtoto wake anacho. Na baba, Mimi naweza nikasema alikuwa nabii, alikuwa anaona, lakini alikuwa hajakaa kwenye ile muonekano wa unabii, lakini yeye pia alikuwa na ile huduma ya kinabii, kwa sababu yeye pia aliwahi kunitabiri kwamba utatumika na hichi kipawa ulichonacho ndani yako cha kinabii usikiue. Na ili swali limekuwa linachanganya watu wengi, kwa nini yeye ni nabii? Mbona babake hakuwa nabii? Kitu ambacho Mungu alikiweka kwa baba na alichokuja kukiweka kwangu ni vitu viwili tofauti. Na baba alilea kipawa cha kwangu ili niwe kama, yani nipate nyendo ambazo anatembea yeye, lakini nisiwe kama yeye. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Unajua tumezoea mchungaji azae mchungaji, mwimbaji azae mwimbaji. Baba alikuwa mwimbaji, mimi pia mwimbaji. Baba alikuwa mchungaji, mimi pia ni mchungaji, kwa sababu nachunga sehemu moja. Lakini kipawa cha kinabii kile Mungu alinipatia kinaonekana, kwa sababu hata nikikificha kitaonekana tu. Kuna watu wataona kwamba huyu ni nabii. Sasa baba akusimama hapo kulingana na misingi ya dini ambayo alikuwa akitumika, lakini pia wakati anaendelea kutumika, wakati anatengeneza watoto ambao watakuja kusimama na imani, alikuwa hatarajii kuzaa watoto wa design moja. Hata mtoto ndani ya familia unapozaa watoto, hautarajii wote watakuwa wakulima kama ulivyo mkulima. Na wengine wanatarajia watakuwa wanajeshi, wengine watakuwa marais, wengine wabunge. Sasa ndicho ambacho kinatokea. Hata tunapozaa watoto wa huduma, hatuzai watoto wa design moja. Mimi ni mwalimu, tazaa walimu. Mimi ni nabii. Lakini hapa sitazaa manabii tu. Kuna wachungaji watatoka, kuna mitume watatoka, kuna watu ambao watatoka kwenda kuhubiri mbali. Unaona? Kwa sitarajii kuzaa manabii tu, japo roho ya kinabii ndio itakuwa kubwa, lakini hawatatoka manabii peke yake. Amen.
Na unawezaje kuifanya kazi ya Mungu ukiwa katika umri huo mdogo? Tunajua wewe ni kijana, changamoto zinakuwa nyingi. Hebu tuambie, umewezaje na unawezaje?
Naweza nikajibu neno hili fupi sana, ni kwa neema ya Mungu tu. Ni kwa neema ya Mungu. Hakuna ujanja. Ukisikia mtu anasema mimi ni mjanja, nafanya kazi ya Mungu kwa sababu ya ujanja huu, not. Hajui. Lakini neno kubwa ni neema ya Mungu. Neema ndio inayotusababisha tunashinda zaidi ya kushinda. Amen.
Na huwa unajisikiaje pale utakutana na mtu ana miaka zaidi ya 60 na ngapi anaita baba?
Ilikuwa inanichukua ngumu sana, na asili ya kwangu mimi ni mtu wa kunyamaza na kuwa na heshima sana. Watu waliokaa karibu yangu wanaelewa hichi nasema. Lakini sasa nilikuwa nikisikia mtu anakuja kwangu baba, alafu ni mkubwa kwangu, kwa natetemeka sana. Ilibidi kuanza kuingia darasa sasa kwamba niwezaje ku manage ile heshima ninaopewa na mimi nisipoteze heshima kuwapa wale watu. Na mshukuru Mungu nimefanikiwa, na naliona ni jambo ambalo Mungu amenipa bahati kuitwa baba na watu wazima. So nimeichukua kama ni nafasi ya kipekee sana, na inanifanya niwe na nguvu ya kufanya kazi kila wakati. Watu wazima kuniamini, ina maana Mungu ameweka sababu kubwa mbele yangu ambayo inatakiwa kuwavusha wale watu kupeleka kwenye hatima zao. Ndio maana Mungu ameruhusu waniamini. Ndio maana na mimi nazidi kuwapa heshima wanaonipatia. Amen.
Na msichokijua ni kwamba Emmanuel ni prophet, lakini pia ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Vipi upande wa uimbaji?
Anamshukuru Mungu kwa sababu naendelea kuimba, japo sijaimba muda mrefu, lakini natarajia kuanza kuimba na muda sio mrefu kuna nyimbo nitaziachia, na ninaamini kwa sababu kuimba ndiko nilipoanzia, na huku kuimba ndicho niseme ndio zawadi pekee ambayo huwa naona naweza nikaishikilia na kumuenzi baba yangu kwa nguvu zote, kwa sababu hapa ndipo ambapo nilipoanza kupenda huduma ya baba yangu kupitia uimbaji. Yes.
Na tumefungua nyumba mpya ya ibada kama unavyoiona, labda wito wako ni upi kwa Watanzania wote?
Niseme neno moja tu kwamba Cha kwanza nawakaribisha, kwa sababu hii ni nafasi pia kuwakaribisha. Ninawakaribisha sana. Masharti ya nyumba hii ni moja tu. Ya kwanza, hapa hatuhubiri dini ya mtu wala hatuhitaji dini ya mtu. Ukija unaacha dini nje, unaingia kama mtoto wa Mungu. Uhudumiwe na Mungu kama mtoto wa Mungu, sio na dini. Hapana. Hapa panaitwa Hosana, lakini hatuwafundishi watu kuwa wana Hosana. Tunawafundisha watu kuwa watoto wa Mungu. Lakini pia tuko hapa kwa muda wa mwezi mmoja sasa, tarehe 17 mwezi huu ndo nilikuwa natimiza mwezi mmoja. Ninaiona neema na baraka kubwa ambayo baba yangu aliitamka, ninaiona kubwa sana na ninauona mwanga mkubwa sana. Kwa mwezi mmoja ninaweza nikasema ni mambo ya ajabu yanafanyika. Niko hapa Ukonga Mombasa, njia panda kwa Maita. Ukifika hapa mkono wako wa kushoto utaona bendera ya Wazalendo. Utakuwa umefika katika kanisa la Nabii Emmanuel Mwansasu. Na muda wote mara nyingi nipo hapa kanisani na kila siku ya Mungu huwezi kunikosa hapa. Lakini ibada zetu ni kuanzia siku ya Jumanne, ibada ya maombezi kuanzia saa 6 kamili, ni risali moja tu tunamaliza. Lakini siku ya Jumatano ni ibada ya maombi, neno la Mungu, lakini pia pamoja na wingu la kinabii siku ya Jumatano. Lakini siku ya Alhamisi nabii anapokea mtu mmoja mmoja ofisini, ni bure kabisa, hakuna pesa wala hakuna kiingilio cha kumuona nabii. Lakini siku ya Ijumaa pia ni ibada kubwa ambayo Mungu huonekana pia siku hiyo ya Ijumaa. Na siku ya Jumamosi tunajiandaa na ibada. Siku ya Jumapili saa 3 kamili tunaanza ibada kubwa ya ufungulivu, uponyaji pamoja na neno la Mungu, na Mungu anaonekana sana. Na waalika Watanzania wote wanaonitazama ambao wanatamani kufika, na muda ambao watapata kibali pia ninaamini Mungu atakuwa ameruhusu kwenye mioyo yao. Nitafurahi kuwaona wanaonifuatilia, wanaotufuatilia kwenye Madora TV, marafiki zetu wa mbali. Nitafurahi pia ambapo watatupata. Pia naamini Mungu atawabariki sana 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 sana.
Naamini hii interview hii itatazamwa na watu wengi, labda yupo mtu labda wa nje hata yuko hapa Tanzania angetamani kusapoti huduma, anakupata vipi?
Mungu akubariki sana kwa kutamka neno hili, nami ninawakaribisha kwa supporting yako yoyote ile ambayo unaweza kuitoa. Unajua support sio fedha tu, hata maombi pia ni support, ushauri pia ni support. So ninaomba mtu yoyote mwenye support ambao unahitaji kunisupport, utanitafuta katika namba hizi zinapatikana kwa WhatsApp, na hizi namba utanikuta mimi mwenyewe moja kwa moja ni 0673 22 66 62, na hizi namba utazipata muda wote hewani. Mungu akubariki sana.
Na mtu labda akihitaji kukufuatilia katika mitandao ya kijamii anakupata vipi?
Mtu akitaka kunifuata katika mitandao ya kijamii anaandika Emmanuel Mwansasu, atanipata hapo. Kwenye Facebook atanipata, kwenye Instagram atanipata, na muda wote niko active. Mungu awabariki sana.
Naam, kama ambavyo umekwisha kumsikiliza Nabii Emmanuel Mwansasu, mimi na wewe inabidi tumsupport ili kazi ya Mungu izidi kwenda mbele. Na katika madhabahu hii ya Hosana watu wengi wamefunguliwa, watu wengi wameponywa. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kukualika popote pale ulipo, karibu katika madhabahu hii ya Hosana uweze kukutana na Mungu wa kweli. Nilikuwa na Prophet Emmanuel Mwansasu, jina langu ni Kisabela Michael na nyuma ya kamera ni Director Ami, na hii ni Madora TV. Usisahau kusubscribe kwa kubonyeza alama ya kengele, utakuwa umetisha sana. Bye bye.